Watu wa taxi wenye mko Kenya mnasumbuanga sana. Mimi naorder taxi, taxi ananipigia simu. Business gani unanipigia na unaona kwa app inakuonyesha penye niko, kwenye naenda na pesa unafaa kupata? Unaona, ufai kunipigia simu mara uko wapi, imekuonyesha pesa ngapi? Unaenda pande gani? Na unajua huko kuna jam, hiyo barabara inakuanga mbaya, ikwangi fiti. How is that my problem? Hiyo si problem yangu, hiyo ni problem yangu na problem yako na watu wa Uber na watu wa Bolt na wherever. Hiyo ifai kukuwa shida yangu. Unapata tena sahii wanakuambia na sahii ni saa ngapi? Huko itatake how long? Kwa traffic utaongeza pesa ngapi? Utaongezea 100. Kwa nini niongezee 100? Kwa nini? Kwa nini niongezee 100? We unalipwa commission yako, kama hiyo kitu ikulipi poa, hiyo ifai kukuwa shughuli yangu. Unapata tena mtu anakudrop the wrong place. Wewe yani, okay, hiyo pia nasikia ni shida ya gava, like wanaambianga data hiyo kitu ya Google Map inaweza kukupeleka hata kwa river, but manze mnafaa kushughulikia. Mi hata nilipanda taxi Kenya, nasikia taxi inaongea Kichinese. Taxi inaongea Kichinese, alafu sasa appointment unasikia mtu wa taxi anakwambia ati si cancel hiyo trip alafu ndio unilipe na M-Pesa cash. Unajua hata hii Uber walipi vizuri, wanachukuanga pesa yetu yote. Kama walipi vizuri, si wachane na hiyo kazi, uchukue kazi ingine, si ndio? Wachana tu na hiyo kazi, haikusaidii, unaelewa wewe? Alafu tena watu wa taxi ni majambazi, wana cooperate tena na makarao. Unapata taxi, mi kuna taxi ya shai nivuruganga, nikaenda nikaripoti karao. Hey, usikii mi ndo ilibidi nimetoboka, mi ndo nililipa karao tena. Juu yeye ana cooperate na karao, wanawachotea kidogo. Karao akikuja anakugeuka, anakuwa pande ya taxi. So sasa hii mi nasikia wanamadwa huko hivyo, mwingine amechinjwa chinjwa huku hivi. Mimi hapo siwezi ongea, mnisamehe hapo, mimi siwezi ongea juu sasa sijui kitu ilihappen juu wase wa taxi, mimi ile experience niko nao, wanavuruganga mtu sana na kusumbua sana. Sahii kuna kesi zingine mara ati mara wamerep, mara wanakuthreaten na kisu, mara wana save namba yako, kama demu wanaanza kukucall baadaye, wanakusumbua. Saa zingine uko na chali yako ama uko na mpoa wako, mara wanakusumbua tena ati hey, siwezi enda tao, nitapark wapi? Nikienda tao lazima uongezeka kitu. Mara wanakuambia hawapendi kwenda tao makanjo. Hiyo ni shughuli yenyu na makanjo, hainihusu mimi. Tafadhali watu wa taxi, Uber, Bolt, shughulikieni watu wenyu, mwache kutusumbua sisi. Ni customer, tumeorder tu, mwache kutusumbua sisi, sawa?